Kama kamati ya maandalizi tunafarijika kusema kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana katika kuyafanikisha mashindano haya katika maeneo kadhaa, na tunashukuru kwamba hata feedback tuliyoipokea kutoka kwa wenzetu ambao ndio wenye shindano lao, yani shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameridhishwa sana na maandalizi kuanzia kwenye mapokezi ya wageni, namna ya uingiaji uwanjani na kutoka, masuala ya itifaki, masuala ya huduma, masuala ya malazi, masuala ya usafiri, masuala ya huduma za starehe na mambo kama hayo. Ni kipengele kimoja ambacho kimekuwa changamoto kidogo hususan kwenye mechi za wageni ambazo zilikuwa hazihusishi timu yetu ya taifa. Kwa kweli uhudhuriaji wetu uwanjani haukuwa mzuri sana. Hilo ndo kidogo limetuwekea doa, lakini kwa maeneo mengine yote shirikisho la mpira wa miguu limeridhishwa, ikiwa ni pamoja na swala la miundombinu ya viwanja, kwa sababu tunakumbuka huko nyuma tulikuwa tuna hatihati hata ya kukosa haya mashindano kwa sababu ya swala la miundombinu ilikuwa bado haijakaa vizuri sana. Lakini kwa kweli ukiangalia hali ya ubora wa uwanja wa Amani Zanzibar na viwanja vyake vya mazoezi na hali ya ubora ya uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na viwanja vyake vya mazoezi vya Gymkhana Law School na Major General Isamuhyo vimekuwa katika hali nzuri sana, na hakuna timu hata moja ambayo imekuja hapa Dar es Salaam kwenye mashindano ambayo imelalamikia hali ya viwanja kwa maana ya maandalizi eneo la viwanja. Kwa hiyo tunashukuru sana, na kamati ya maandalizi inatoa shukrani zake nyingi sana kwa serikali kwa sababu tunafahamu mashindano ni gharama. Na hapa niseme tu kwa uwazi kwamba serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo hatuna deni na Mheshimiwa Rais. Hatuna deni hata kidogo. Uendeshaji wa mashindano una gharama kubwa sana, kwa sababu hata huduma nyingi ambazo CAF wamekuwa wakizifanya, serikali ililipa hela ya ada kwa ajili ya uendeshaji, lakini pia hata mambo mengine yaliyokuwa yakifanywa katika level ya Local Organizing Committee, serikali ilitoa pesa ya kufanya shughuli hizo za maandalizi. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwamba imefanya jambo kubwa, na tunafahamu kwamba kwa kila aliyekuwa sehemu ya CHAN kwa namna moja au nyingine ameguswa na kunufaika. Wapo waliopata ajira za muda mfupi, kwa mfano vijana wetu ambao wako vyuo vikuu volunteers waliokuwa wanafanya shughuli mbalimbali, lakini wapo stewards waliokuwa katika mageti yetu, wapo wasafirishaji, wapo watu wa huduma za vyakula, wapo watu mbalimbali. Unapokuwa na tukio, kuna namna moja au nyingine kila mtu ananufaika kwa nafasi yake. Kwa hiyo tumeshuhudia watu wengine kadhaa wakizungumzia positively kwamba kupitia CHAN kuna mambo kadhaa wameyapata. Lakini ujumbe wangu mkubwa hapa ni nini? Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba mashindano ya CHAN kwetu sisi kama kamati ya maandalizi tumeyachukulia kama vile darasa la kutupeleka kwenye AFCON. Na tunaishukuru sana serikali kwa kuridhia kufanya haya mashindano ya CHAN kwa sababu yametupa kipimo kikubwa sana. Maeneo yale ambayo tuliona ni mepesi kumbe ni magumu, sasa tunajua ni namna gani tutakwenda nayo kuelekea kwenye mashindano yetu ya AFCON. Kwa hiyo kwetu sisi CHAN ilikuwa ni kama vile mock exams ambayo inatuandaa kwenda kwenye national exam ya mwisho ambayo ni AFCON, na tunashukuru kwamba tumefanya vitu vyetu vyote kwa standard ya AFCON. Na hilo shuhuda ni CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, na nafikiri mmeona hata rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika amezungumza kwamba ameridhishwa na level ya maandalizi, na ukweli ni kwamba kwa maelezo yao ni kwamba tumeandaa kwa kiwango ambacho ni cha AFCON. Yapo mapungufu ambayo nimeshazungumza hapo mwanzo, sasa eneo la mashabiki uwanjani, labda na eneo la utalii katika kutangaza. Haya yote tunayachukua kama changamoto na tunaamini kuelekea mbele sasa tutayaimarisha na kuyaboresha zaidi. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba AFCON ya 2027 inakuwa ni ya mfano, na hatutaki CAF wajutie kuleta mashindano yao tena katika ukanda huu wa CECAFA. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba yale mapungufu tunayafanyia kazi na yale tuliyoyafanya kwa ubora tunaongeza ubora zaidi ili kuhakikisha tunaacha kitu ambacho kina kumbukumbu. Na tunaendelea kutoa wito kwa Watanzania kuona jambo hili kama ni fursa. Kila mtu atafute namna ya kuhakikisha ananufaika kupitia mashindano haya. Haya ya CHAN yalikuwa ni madogo, lakini haya yanayokuja ya AFCON 27 ni mashindano makubwa. Usishangae hata uwanjani wakajaa wageni kuliko hata wenyeji, kwa sababu watu watakaokuwa wanakuja kuzisindikiza timu zao, wanaokuja kwa ajili ya kujifunza, wanaokuja kwa ajili ya kutazama tu, wanaokuja kwa ajili ya kutazama fursa mbalimbali watakuwa wengi zaidi kuliko tunavyoweza kufikiri. Kwenye CHAN huwa haipo hivyo, lakini kwenye AFCON huwa inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania, wito wangu ni kwamba tuhakikishe tuna explore fursa na kuzitumia fursa zote zitakazo kuwepo katika kipindi hichi tunakoelekea kwenye AFCON. Na tusione kama ni mbali. AFCON iko 27, mwaka 27 tumebakiza mwaka mmoja tu wa maandalizi.
Na tunajua kwamba Disemba kutakuwa na AFCON ya Morocco. Ukiangalia haraka haraka unaweza ukaona kama 27 ni mbali, lakini sio mbali kwa maana ya maandalizi ya jambo kubwa. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, nitoe shukrani zangu nyingi sana kwanza kwa Watanzania wale ambao walikuwa wanakuja uwanjani siku za mechi zao za timu za taifa na wale wachache waliokuwa wanakuja wakati wa mashindano. Lakini kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine aliguswa na kuwa sehemu ya mashindano haya ya CHAN, kuanzia wale watu wa huduma waliofanya kazi na watu wengine wote. Lakini kipekee niishukuru serikali kama ambavyo nilitangulia kusema hapo awali, bila kusahau kamati ya maandalizi ambayo kwa namna moja au nyingine ndo walikuwa think tank ya kudrive haya mambo, kwamba walitoa mawazo yao na kulikuwa na vijana wa secretariat ambao wao walikuwa wakiyatekeleza.